بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. نعم، اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال شيخنا أبو الفضل قاسم بن مفوتة بن قاسم بن عثمان حفظه الله تعالى: كتاب شروط صحة العمل، باب ما جاء في الإخلاص في جميع الأعمال والأقوال. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا الحميدي عبد الله بن الزبير قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. متفق عليه. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن عمرو عن أبي وائل عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: الرجل يقاتل للمغنم، والرجل يقاتل للذكر، والرجل يقاتل ليرى مكانه، فمن في سبيل الله؟ قال: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. متفق عليه. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا سفيان قال حدثني منصور عن مجاهد عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا هجرة بعد الفتح، ولكن جهاد ونية، وإذا استنفرتم فانفروا. متفق عليه. قال الإمام مسلم رحمه الله: حدثنا عمرو الناقد قال حدثنا كثير بن هشام قال حدثنا جعفر بن برقان عن يزيد بن الأصم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. أخرجه مسلم.
نعم، بسم الله. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن عمرو عن أبي وائل عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال إلى آخر الحديث. Ni darasa yetu ya jana tulisoma hadithi ya kwanza katika kitabu hiki katika mlango huu. Leo tunasoma hadithi ya pili ambayo Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ameipokea kutoka kwa shekhe wake anaitwa Suleiman ibn Harb, Suleiman ibn Harb al-Azdi Al-Azdi Al-Washihi. Inasomwa kwa shin ambayo ni mu'jama, yani yenye vitone, na ha ambayo ni muhmala, sio alwashijiyu kwa jim, la, Alwashihi Al-Basri ambaye alikuwa ni kadhi wa Makka, alifariki mwaka 224, 24 wa 200, akiwa na miaka 80, akiwa na miaka 80. Hadithi zake ziko katika kutubu sita. Kadhalika akasema hadathana Shu'ba, Shu'ba ibn al-Hajjaj ibn al-Ward, Shu'ba ibn al-Hajjaj ibn al-Ward al-Ataki maulahum, Kunia yake anaitwa Abu Bistam, Abu Bistam Alwasiti, mtu wa sehemu za Wasit. Thumma Albasri, Albasri inasomwa kwa sukuni ya sad, Albasri. Na baadhi ya watu wanakosea katika nisba ya Basra, wanasoma Albasri. Namuita mfano Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri ni khata, sawa sawa ni al-Basri kwa sukuni ya sad, kwa sababu ni nisba ya Basra, nisba ya Basra. Na huyu naye ni Shu'ba ibn al-Hajjaj ibn al-Ward al-Ataki maulahum Abu Bistam al-Basri, mtu wa Basra, thiqa hafidh mutqin. Al-Imam Ath-Thawri rahimahullahu ta'ala alikuwa anasema huwa amirul mu'minina fil hadith. Akimtaja Shu'ba ibn al-Hajjaj anasema yeye ni amirul mu'minina fil hadith, yani fi waqtihi, katika wakati wake alikuwa ni amirul mu'minin. Kisha asema wa huwa awwalu man fattasha bil Iraq anir rijal, na yeye ndiye mtu wa kwanza aliyefanya taftishi, aliyefanya uchambuzi na utafiti kuwachambua wapokezi huko sehemu za Iraq. Wadhabba ani sunna, na akaitetea sunna. Wa kana abida, na alikuwa ni mtu mwenye kumcha Allah. Amefariki mwaka 160, amefariki mwaka 160 Hijiria, na hadithi zake zimepokewa na ashabu al-kutubi sita, yani katika Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, Jami' at-Tirmidhi, Sunan Abi Daud, Sunan an-Nasa'i na Sunan Ibn Majah. Shu'ba anaipokea hadithi hii kutoka kwa Amr, an Amr, anaitwa Amr ibn Murrah. Amri hapo anakusudiwa Amr ibn Murrah, Amr ibn Murrata ibn Abdullah ibn Tariq al-Jamali, Amr ibn Murra ibn Abdullah al-Jamali al-Muradi. Kunia yake ni Abu Abdullah, Abu Abdullah al-Kufi, mtu wa Kufa. Al-A'ma, tena alikuwa ni kipofu, yeye ni mtu thiqatun abid, kana la yudallisu wa rumiya bil irja. Amefariki mwaka 118. Amr bin Murra amefariki mwaka 118 Hijiria, inasemekana kabla yake. Kadhalika hadithi zake ziko ndani ya kutubu sita. Amr bin Murra anapokea hadithi hii an Abi Wail. Habari hii anaipokea kutoka kwa Abu Wail. Abu Wail ni maarufu sana, jina lake ni Shaqiq ibn Salamata. Abu Wail jina lake ni Shaqiq ibn Salamata, ndio jina lake Abu Wail, na yeye ni al-Asadi, katika kabila la Asad. Kunia yake ni Abu Wail kama ilivyotajwa hapo, ni mtu wa Kufa, al-Kufi. Abu Wail Shaqiq ibn Salama ni al-Kufi, thiqa, tena mukhadram, kwa maana alizidiriki zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuwahi kukutana naye, ni mukhadram yeye. Alizaliwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuwahi kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo si sahaba, lakini kazaliwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeye ni mukhadram. Unatakiwa mjizoeshe kuandika ile cha faida, uandike kwenye kitabu chako, huwezi kuhifadhi chochote. Ma kutiba qarra wama hufidha farra walakin in kurrira qarra. Kile kilichoandikwa, ma kutiba qarra, kilichoandikwa kitakuwa kimetulizana, kimedhibitiwa hicho, kimetulia. Lakini wama hufidha farra, na kile kinachohifadhiwa kinakimbia.
Mara ushasahau. Walakin in kurrira qarra, lakini kikikaririwa kinatulizana. Ndio dawa ya hifdhi, kukariri sana, mudawamatu nadhari wa kathratu takrar. Kuna mmoja alimuuliza Imam Bukhari, dawa ya kuhifadhi ni nini? Mbona wahifadhi sana wewe? Kuna dawa labda unakunywa hivi? Kwamba dawa rahisi tu ni mudawamatu nadhar wa kathratu takrar, kutazama sana, kila mara uyatazama masala na unayakariri sana. Sasa uyaandika ndio hatua ya kwanza, alafu uyakariri yale unayoyaandika, kila kitu kinakuwa sahali kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Shaqiq ibn Salama ndio huyo Abu Wail au Abu Wail kunya, kijina lake inaitwa Shaqiq ibn Salama. Bwana huyu amefariki katika wakati wa utawala wa Umar ibn Abdul Aziz akiwa na miaka 100. Kwa hiyo kabla mwaka wa 100 tayari amefariki, kabla ya kuisha mwaka 100, lakini amefariki akiwa na miaka 100. Ina maana alidiriki zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuwahi kukutana naye, ndio maana akaitwa mukhadram. Hadithi zake ziko kwa ashabu al-kutub sita. Abu Wail anaipokea hadithi hii kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala, amesema Abu Musa, jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, faqal, akasema. Yule mtu akawa anasema, anauliza yani, arrajulu yuqatilu lilmaghnam, mtu anayepigana kwa ajili ya kupata ngawira. Arrajulu yuqatilu lilmaghnami. Huyu Abu Musa jina lake ni Abdullah bin Qais, nimesahau kumtaja. Abu Musa sahaba, jina lake anaitwa Abdullah ibn Qais ibn Sulaim au ibn Salim kwa fathi yasin ibn Salim. Kunia yake ni Abu Musa, sahaba mashuhuri kabisa. Amefariki mwaka 50 Hijiria. Amefariki mwaka 50 Hijiria. Kuna kauli nyingine ndio wanasema baada yake kidogo, kidogo kabla yake, lakini mwaka 50. Na hadithi zake zimepokewa na ashabu al-kutub sita. Sasa Abu Musa anaeleza kwamba kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, arrajulu yuqatilu lilmaghnami, mtu anayepigana kwa ajili ya ghanima, ngawira. Warajulu yuqatilu lidhikri, na mtu anayepigana kwa ajili ya kutajwa, yani baina nnasi wayashtahira bishajaa, ataka kutajwa na watu, kati ya watu wamzungumzie na kutangaa kwa ushujaa kwamba fulani mashaallah hodari kweli kweli katika kupigana, hodari bwana katika medani ya vita fulani mashaallah. Kuna mtu pia wa aina hiyo apigana lidhikri, kwa ajili ya kutajwa, kuweka historia na kuweka kumbukumbu, orodha ya mashujaa na yeye awemo. Na huyu mwingine apigana ili apate ngawira, apate mali. Warajulu yuqatilu liyura makanu, na mtu anayepigana kwa ajili ionekane nafasi yake. Liyura, nasoma hivyo, inakuwa bidhammi liyai wa fathi rai, wa ni mabniyan lilmaf'ul, liyura makanu, ili ipate kuonekana mahala, paonekane mahala pake, katika ile martaba yake katika shujaa, aonekane yeye ni nani. Faman fi sabilillah, basi ni nani yuko katika sabilillah? Katika watu tuliowataja ni nani anahesabika kwamba yuko katika sabilillah? Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Man qatala, mwenye kupigana, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ili liwe neno la Allah ndilo la juu. Kalimatullahi inakusudiwa Kalimatu tauhid, litakuna kalimatullahi, ay kalimatu tauhid, ili lipate kuwa neno la Allah, hiya al-ulya, ndilo la juu. Fahuwa, basi yeye huyo mwenye kupigana, fi sabilillah, basi yeye atakuwa ndio katika sabilillah azza wa jalla, sio yule anayetafuta ghanima wala anayetafuta umashuhuri wala mwenye kutaka kudhihirisha ushujaa wala mwenye kupigana kwa ajili ya fakhri hamiyatan, sio mwenye kupigana kwa ajili ya fakhri au mori au apigana kwa ajili ya hari, kwa ajili ya gogi, ndo hamia, hamiyat aljahiliya, gogi la kijahilia, fakhri na mori. Kuna mtu apigana kwa ajili ya hivyo. Kwa hiyo huyu haiko hivyo, huwa anapigana litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, neno la Allah liwe la juu, fahuwa fi sabilillah, basi yeye yuko katika sabilillah. Kwa hiyo ikiwa hiyo ndiyo nia ya asli, tuqatil wa tujahid, unapambana wewe kwa ajili ya kulinyanyua neno la Allah subhanahu wa ta'ala liwe juu, nia yako ya asli hasa ni hiyo, basi ujue kwamba utakuwa min alfaizina insha Allah, utakuwa ni katika wenye kufaulu. Ikiongezeka katika nia yako ya asli, ukawa pia kuna jambo la kidunia walitaka kwenye nia ile asli, kwa vile vile kwamba kwa ajili ya kutafuta ridha za Allah tabaraka wa taala, lakini pia ikawa kuna jambo jingine limeingia, nia ya asli itazingatiwa vile vile na haitadhurika ile, utapata ujira, lakini wewe hutakuwa sawa na yule ambaye nia yake iko safi moja kwa moja. Ahlul ilmi wanaeleza hili, wanasema falau adafa ila al-awwal ghayrahu akhalla bidhalika, lau aliongezea kwenye lile la kwanza lile la litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, akaongezea jambo jingine, akhalla bidhalika, litalitia kasoro hilo, itapungua kidogo Afwan, nasema kama ataongeza kwenye lile la kwanza jingine sio kweli, kwa maana akaweka mahali pake kitu kingine, tafuta fakhri, basi hilo litatia kasoro, ile nia itaingia kasoro. Wa naam, law hasala dhimnan la asla, nasema lau kama itapatikana kwa dhimni tu, kwa kukusanya na hilo na sio kwa asli, wa maksudan, na si makusudi, la yukhillu, hilo halitaharibu, haitaingiza kasoro. Ibn Abi Jamra amesema dhahaba almuhaqqiqun, wameelekea maulama wenye kuhakiki mambo kwa dalili, ndio maana almuhaqqiqun, almuhaqqiqu fulani, almuhaqqiqun ni wale wenye kuhakiki mambo kwa adilla. Sasa wameelekea kwenye msimamo ila annahu idha kana alba'ith alawwal, itakapokuwa ule msukumo wa mwanzo, ile yenye kupelekea mwanzo, qasda i'la'i kalimatillahi, ni kukusudia kulinyanyua kuliweka juu neno la Allah, lam yadhurruhu man dhafa ilayhi, hakutamdhuru yeye kile kilichoongezeka kwenye hilo. Mtu amefanya jambo, anafanya lillahi rabbil alamin, lakini pia kikaja kitu hili pia nitapata hiki katika vitu vya kidunia, lakini limeongezeka, sio lengo, basi hilo halitadhuru kwenye ile nia ya asili. Umefahamu? Sinatokea jamani, mtu akawa amekusudia jambo kubwa kabisa, jambo la kheri, lakini pia kuna kijichembe chembe kwa mbali kwamba pia kuna jambo hili, ukienda mahali fulani nitapata hiki. Kwa hiyo ikaja kitu kingine kikaingia. Maadamu ile nia ya asli iko na kila mara unajadidi ni ile ya asli, basi haitadhuriwa na hiki kilichoongezeka baadaye katika hadhi ya kidunia. Lakini kikitawala hiki ambako sasa sio kile cha asli, kikitawala hiki, ujue wewe ni katika waliokula hasara, jambo lako lote limeharibika. Au mwanzo kabisa wa jambo lako, nia yako wewe haikuwa nzuri. Ukiulizwa kwa nini wewe wafanya hivi, utasema utajibu haraka haraka kwa dhahiri, lakini ndani ya nafsi yako wajua kwamba hufanyi kwa ajili ya hivi. Wewe unahitaji kurudi nyuma tena, ujipange upya Ufanye tajdidi ya imani na nia. Na hasa sisi tunasoma elimu mambo haya pia yanatuhusu sana tu. Ukikaa ufikirie huko ulikotoka kwamba kwa nini mimi niko hapa nasoma hii ilmu litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, au kuna jambo jingine? Tafuta asili ya nia yako na sasa ilivyo, kitu gani kimeghilibu juu yake, kwa sababu wakati mwingine asili inaweza kawa nzuri alafu ikaja ikavurugika katikati au ikavurugika mwishoni, nasallallahu alaihi wasallam, ikawa yale yote uliyofanya mwanzo yamekwenda patupu, habaa manthura. Tabu zote ulizozipata zile hazina faida yoyote, zimeondoka na nia mbaya. Nia mbaya kitu kibaya sana, na sheitani huwa anawafuata watu na kuwachochea katika hili, akawatia tia maneno, akawatia mara mtu akosa ikhlas, angalia hivi, angalia fulani, angalia hivi, angalia watu, angalia hivi, angalia, akutia maneno, akutia maneno mpaka ile jambo la msingi limekupotea sasa, limekuondoka. Kwa hiyo kuna haja ya sisi kuzisoma hizi hadithi kila mara, tujitafakari, tuangalie nafsi zetu na nia zetu. As-salaf walikuwa hakuna kitu kikubwa wanachofanya mualaja kama nia. Nia mara nyingi wanafanya, wanasuguana na nia zao, kwa sababu sheitani anapambana hapo. Unaweza ukatoa juhudi za kimwili nyingi tu, ukahifadhi, ukasoma kwa nguvu kubwa, lakini kile kilicho katika dhamiri, kwa nini wasoma sana wewe? Kwa nini wahifadhi sana? Niulize swali hilo, mimi naweza kunijibu kwa urahisi tu, lakini uhakika unao wewe na Mola wako anaujua. Kwa nini uko hapa? Kiulizwa, sijabu rahisi tu. Kwa hapa kwa ajili ya kusoma dini. Kwa nini wasoma dini? Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Lakini anayejua hakika ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa uzuri ni kwamba hata ukibadilisha humo humo ndani sisi hatujui, basi Allah anakubali ile nia yako mbaya ukaifuta humo humo ndani mwenyewe, ukajua basi wacha niifute ile, ukajifanya fanya kufanya tauba kwa Allah ukafuta, basi ishafutika. Si lazima ukaungame mbele ya shekhe ukaeleze kwamba bwana, kweli mimi nilikuja hapa kwa ajili ya jambo fulani jambo fulani kadha wa kadha, ilikuwa sio ni yangu kusoma, lakini pale baada ya kusikia sasa nimebadilisha mimi. Hakuna anayejua. Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu sirra, angalia, ya'lamu sirra wa akhfa, anajua siri na iliyojificha zaidi kuliko hiyo siri. Kwa hiyo hakuna wa kumuongopea, hakuna wa kumdanganya. Haya maneno ni makubwa sana, ni maneno yanaumiza katika nafsi, hasa kama ukweli haupo. Kwa hiyo tujitahidi sana tutengeneze nia zetu. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Kinyume cha hivyo hakuna kitu tena hapo. Allahu akbar. Taibu, jambo jingine inaweza kujitokeza kama faida tu. Mtu anaweza akafanya amali kwa ikhlas kabisa, wala hana lengo lolote katika malengo ya kilimwengu, au ikawa ile ikhlasi ndiyo jambo la asili, mingine yamempata au amefikiria tu, lakini sio lengo. Lengo lake ni takuna kalimatullahi hiya al-ulya, lakini wakaja watu wakaanza kumsifu sifu kweli kweli, akawa anafurahi yeye mwenyewe kwa vile anavyosifiwa. Nini hukumu yake? Hadithi ameitaja Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake kutoka kwa Abuu Dharry Al-Ghifari Jundub bin Junada radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, araaita ar-rajula ya'malu al-'amala min al-khair, tupe habari kuhusu mtu ambaye anafanya amali, anatenda amali katika amali za khairi, wayahmaduhu an-nasu alayhi, na watu wanamuhimidi yeye, wanamsifia watu kwa juu yake kwenye amali hiyo. Masha Allah, masha Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, tilka ajilu bushra almu'min, hiyo ni ile bishara ya haraka ya mu'min. Unapata bishara hapa hapa duniani, ni bishara ya haraka wapewa wewe, kama ikiwa waumini umeikubali hiyo amali, Mpaka wakusifia katika kheri, basi hiyo ni ishara ya haraka. Ama watu kukusifu katika jambo la uongo, kukusifu kwa uongo, wewe mwenyewe wabaki wachekacheka tu, waona raha, kusifia mashallah taqi qawi, watu wenyewe wajua kwamba dhaifu, sio? Wasifiwa kwa jambo ambalo huna au jambo la kukutia ghururi na kibri, basi ujue kwamba umechinjwa bila ya kisu. Na ndio maana pia ikaamrishwa kwa madhi ambazo ni za uongo, sifa za uongo watu wakapeana, ataki kusifu namna hiyo, basi Mtume swalla sallama ameamrisha kuwamwagia michanga wenye kuwasifu watu mbele ya macho yao. Na usipendelee sana watu kusifu, ikawa kama hukusifiwa wewe ukasirika, mbona mimi hakunisifu? Hiyo ni sehemu katika alama za riaa, moja ni hiyo. Kamsifu fulani tu, mbona mimi hajanisifu, hajanipa haki yangu, au kansifu kidogo. Lakini mtu akakusifu kwa jambo la haki, kwa uzuri tu, isipokuwa usipende kusifiwa, kwa sababu hao wenye kusifu sifu ndio wanaoharibu watu. Mtu aache azungumze huko pembeni shauri yake, lakini mambo kukusifu mbele yako, fulani alimu allama kadha, ahlul ilmi haya walikuwa hawayapendi mambo haya. Haya maelezo haya yametosheleza katika nukta hii. Hadithi ina adhim, inatufaa sisi, ni mafunzo kwetu. Kwa hiyo moja katika hadithi zilizokuja kuhusu ikhlasi katika jamii al-a'mali, moja ni hii, tufahamu tu, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Qala hadathana Ali ibn Abdullah, amesema, sikusema kitu hapo kwamba nani kasema, sio? Huyu ni al-Imam al-Bukhari. Tukiacha tu hivi hivi, huyu ni Imam Bukhari. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, kwa hiyo utaweza kusema hivyo, qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala hadathana Ali ibn Abdullah, ametusimulia sisi Ali ibn Abdullah, Ali ibn Abdullah ibn Ja'far ibn Najih As-Sa'di maulahu, kunia yake inaitwa Abul Hasan, maarufu kwa jina la Ibn al-Madini, Ali ibn al-Madini. Huyu bwana ni mtu madhubuti, tena ni imam katika ilmu ya hadithi, bali wanasema kwamba alikuwa ni a'lamu ahli asrihi bil hadithi wa ilalihi, alikuwa ndiye mjuzi zaidi katika zama zake katika ilmu ya hadithi na ilali za hadithi, ilmu al-ilal, alikuwa ni bingwa aliyebobea. Mpaka Imamu al-Bukhari, maanake huyu ni shekhi wake Imamu al-Bukhari rahimahullah. Imamu al-Bukhari rahimahullah ta'ala, na hifdhi yake kubwa alionayo na elimu zake nyingi. Imam Bukhari alikuwa ni mtu ana ilmu na hifdhi ya ajabu ambayo pengine aqimati an-nisa'u an yalidna mithlah, wamekuwa matasa wanawake kuzaa mfano wake, pengine hapatikani mfano wake katika asri hii. Hatujai kusikia kwamba katika zama hizi baada yao kwamba kaja mtu ana hifdhi inayolingana na al-Imam al-Bukhari. Allah ndiye anayejua kwa waja wake, lakini katika waliohifadhiwa na maelezo yao kwa ahlul ilmi hajapatikana. Al-Imam al-Bukhari ni mwanafunzi wa Ali ibn al-Madini, mpaka anafikia kusema mastasghartu nafsi illa inda Ali ibn al-Madini, sijawahi kuidharau nafsi yangu, kuiona ndogo nafsi yangu isipokuwa mbele za Ali ibn al-Madini. Watu naona mimi na ilmu, lakini nikikaa kwa Ali ibn al-Madini bado najiona mimi ni mtoto, sijui kitu kwa yale mambo ya fawaid na ilmu wanaitoa pale. Mimi nikikaa kwake najiona bado kumbe mimi sijui, kwa mimi mjinga. Hiyo iko kwa wanadamu, watu wanazidiana, fawqa kulli dhi ilmin alim, kwa sababu ukikaa mbele za wajinga watupu watakusifia kuona kwamba huyu labda daraja zake kama kina Ibn Taymiyyah, kina Ibn Qayyim hao, na ukajiona hivyo kwamba mimi ndio Ibn Qayyim wa eneo hili, kumbe hamna kitu ukilinganishwa na watu wenye kujua, wewe hauko kabisa katika kila fani. Au wakitajwa maulama, wajua nyinyi maulama bwana, basi unajua wanae humo kina Ibn Uthaymeen wamo, kina Ibn Baz, ndio nyinyi maulama.
Na wewe wajiona kama vile na wewe umo katika orodha hiyo, lakini ukikaa mbele ya vikao vya ilmu utajiona kwamba namna ulivyokuwa haumo, wajitoa mwenyewe, wala mimi kwa hapa mimi sipo. Sasa Imamu al-Bukhari asema akikaa mbele ya Ibn al-Madini ajiona mdogo kwenye ilmu, hajui kitu. Ndio huyu shekhe wake hapa. Na Ibn al-Madini ana shekhe wake anaitwa Sufyan ibn Uyayna, katika mashekhe zake Ibn Uyayna. Sasa Imamu Sufyan ibn Uyayna akikaa anasema, mimi nikikaa kusomesha basi sema kuntu ata'allamu minhu akthar, kuntu ata'allamu minhu, nilikuwa mimi najifunza kutoka kwake, kutoka kwa mwanafunzi, kutoka kwake yeye zaidi mimma yataallamu minni, kuliko vile anavyojifunza yeye kutoka kwangu. Mimi napata faida kutoka kwake. Kaanna Allah khalaqahu lilhadith, kana kwamba Allah amemuumba kwa ajili ya hadithi tu, kwa namna alivyo. Sasa ukiangalia, ukielezewa sifa na hali ulizokuwa nazo maulama kama al-Imam ad-Daraqutni Ali bin Umar rahimahullahu ta'ala ad-Daraqutni, alafu ukiambiwa kuna kina Imam al-Bukhari au si mchezo, si unapata, kwa sababu al-Imam ad-Daraqutni ameandika kitabu chake al-Ilal kwa imla, ya asema watu wanaandika kwa dictation, kusema hivyo wanaandika kwa hifdhi. Wewe ukiambiwa soma, chukua karatasi 10 hizi, soma hapa mpaka hapa, alafu umeelewaje? Huwezi kuelewa na umesoma, si rahisi kuelewa. Kwa hiyo watu walipewa uwezo mkubwa kabisa wa kiilmu, na wao wakikaa mbele za watu wa ilmu wajiona wadogo. Ujinga umeshtadi sana katika wakati wetu, katika zama zetu, mpaka wajinga wakawa ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Allahu almusta'an. Kwa hiyo kila wakati na mambo yake. Ali ibn al-Madini rahimahullahu ta'ala, bwana huyu kwa namna alivyokuwa na insafu katika jambo la dini, pia aliwahi kuulizwa kuhusu baba yake. Wewe wasemaje kuhusu baba yako Abdullah ibn al-Madini? Thiqa, tuchukue kwake ilmu. Angalia jarhu wa ta'dil walivyokuwa na insafu. Watu wa hadithi wanasema aliinama chini akatafakari, kisha akanyanyuka, akanyanyua uso, akawa anatoka na machozi analia. Anasema, jamani, ukweli unasema babangu mimi ni dhaifu, msichukue elimu kutoka kwake, msichukue hadithi kutoka kwake. Kwa hiyo walikuwa hawamfanyii mjamala yoyote. Mtu yuko tayari kumjeruhi babake ili dini ibaki. Babangu sio unajua mzee yule hivi, akaanza kumtetea baba. La, abi dhaifu fala ta'khudhu anhu, babangu ni dhaifu, msichukue kutoka kwake. Unaweza. Lakini watu walikuwa katika insaf. Ndio huyu Ali ibn al-Madini, shekhe wake al-Imam al-Bukhari. Qala hadathana, kwa tushamtulia maelezo huyu, tukija mara nyingine tutamtaja tu kidogo kwa sababu atakaririka humu ndani. Qala hadathana Yahya ibn Sa'id, amesema ametusimulia sisi Yahya ibn Sa'id ibn Farrukh, Yahya ibn Sa'id ibn Farrukh At-Tamimi, aitwa Abu Sa'id Al-Qattani, wenyewe wanamuita Yahya ibn Sa'id Al-Qattani. Kuna Yahya ibn Sa'id mwingine, Yahya ibn Sa'id ibn man? Na Yahya ibn Sa'id Al-Ansari ametangulia katika hadithi ya jana. Katika hadithi ya kwanza Yahya ibn Sa'id Al-Ansari, na huyu ni mwingine anaitwa Yahya ibn Sa'id Al-Qattan Al-Basri, ni mtu thiqa mutqin hafidh imam, imamu huyu amefariki mwaka 198 akiwa na miaka 78. Amefariki mwaka 198 Yahya ibn Sa'id Al-Qattan. Yule mwingine ni Yahya ibn Sa'id ibn Qais Al-Ansari, yule amefariki mwaka 144. Huyu mwaka 198. Kwa hiyo yule ametangulia kufariki kwa miaka 50 na ngapi?
54 takriban, sio? Miaka 54. Ukafariki 198, yule kafariki 144. Ni kipande kirefu hicho cha umri wa mtu. Qala hadathana Sufyan, amesema ametusimulia sisi Sufyan, na huyu si Sufyan yule aliyetangulia mwanzo. Tulimtaja Sufyan sisi, lakini Sufyan huyu ni Sufyan ibn Sa'id, Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq ath-Thawri, ni Sufyan ath-Thawri huyu. Abu Abdullah al-Kufi, ni mtu wa Kufa, naye ni thiqa, hafidh, faqih, imam, hujja. Amefariki mwaka 161 akiwa na miaka 64. Sufyanu ath-Thawri. Na yule mwingine ni Sufyanu ibn Uyayna, huyu ni Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq ath-Thawri, na yule mwingine ni Sufyan ibn man? Ibn Uyayna al-Hilali, ibn Abi Imran al-Hilali, mtu wa Kufa. Yule amefariki mwaka 198 na huyu amefariki mwaka 161. Kwa hiyo ni tofauti, hata mashehe zao wametofautiana, wako tofauti kidogo, na wameshirikiana kwa baadhi ya mashaikh, na wametofautiana pia kwa wanafunzi, isipokuwa baadhi yao wameshirikiana, lakini kuna kundi lafahamika kwamba hili ni kundi la wanafunzi wa Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri. Qala hadathana Mansur, qala hadathana Mansur. Mansur huyu ni Ibn al-Mu'tamir as-Sulami, Mansur ibn al-Mu'tamir as-Sulami, kunia yake inaitwa Abu Attab, Abu Attab wa ain kisha taa ina shadda, baada ya taa ina shadda kuna alifu, atta, mwisho kuna ba, Attab, sio Khattabi wala Hattabi, ni kwa ain, atta kwa ta, ta ina shadda, Attab al-Kufi, ni mtu thiqa thabt, amefariki mwaka 132. Mansur ibn al-Mu'tamir as-Sulami mwaka 132. Na yeye Mansur amepokea kutoka kwa Mujahid, Mujahid ibn Jabr, Mujahid ibn Jabr, kunia yake inaitwa Abul Hajjaj, Abul Hajjaj al-Makhzumi maulahu, ni maula wa Bani Makhzum, maula wa Bani Makhzum, ni mtu wa Makka, tena ni thiqatun imam katika elimu ya tafsiri na katika elimu nyingine. Amepokea elimu nyingi sana kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma katika masala ya tafsiri. Ndio mara kila mara hutajwa yeye Mujahid, qala Mujahid, qala Mujahid katika tabi'in. Yeye amefariki mwaka 83 Hijiria. Kuna kauli 81, wengine wasema 82, wengine 83, wengine wasema 400. Amefariki mwaka 101, mwaka 101 au 102 au 103 au 104, lakini amefariki akiwa na miaka 83. Hadithi zake ziko katika ashabu al-kutub sita. Mujahid an Taus, Taus ibn Kaysan al-Yamani, mtu wa Yemen. Taus ibn Kaysan al-Yamani au al-Yamani, unaweza kusema hivyo al-Yamani au al-Yamani. Kunia yake ni Abu Abdurrahman al-Himyari, al-Himyari maulahu al-Farisi, ana asili ya Faris. Ingiwa sema jina yake Dhakwan na Taus ni laqab, ni mtu thiqa faqih, tena mtu bora kabisa. Amefariki mwaka 106, amefariki mwaka 106. Hadithi zake ziko kwa ashabu kutubu sita. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma amesema Ibn Abbas Anaitwa Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Manaf ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni mtoto wa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana Abdullah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu yao ni mmoja, wote babu yao ni Abdul Muttalib. Wasmuhu Shayba, Shaybatul Hamd. Abdul Muttalib jina lake ni Shaybatul Hamdi. Na huyu Abdul Muttalib amewazaa watoto wengi tu, na miongoni mwa waliowazaa ni Abdullah na Abbas. Abdullah akamzaa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Abbas katika watoto aliowazaa ni Abdullah. Kwa Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib na Muhammad Rasulullah ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Huyu ni ibn ammi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulida qabla alhijra bi 3 sinin, amezaliwa kabla ya hijra kwa miaka mitatu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua Abdullah bin Abbas kwamba Allah tabaraka wa taala amfahamishe Qur'an, mpaka kwa elimu alikuwa nayo mpaka kwa wanamuita al-bahru, bahari ya ilmu. Wana ilmu bado kijana mdogo alikuwa, lakini alikuwa na ilmu nyingi, radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Pia walikuwa wakimuita al-hibru. Hibru maana yake mwana wa chuoni, lisaati ilmihi, kwa sababu ya ule upana wa elimu yake. Mpaka Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, khalifa ar-Rashid radhiyallahu anhu, anasema law adraka ibn Abbas asnana, lau huyu Ibn Abbas angediriki umri wetu sisi, ma asharahu minna ahad, asingeweza kuchuana na yeye, asingesudia na yoyote, hakuna katika sisi angempata. Law adraka ibn Abbas asnana ma asharahu minna ahad, kwa ilmu na maarifa aliyokuwa nayo. Lakini alikuwa ni mtu mmoja mutawadhi. Wa kaifa la waqad tarabba fi hijri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini asiwe mutawadhi na hali ya kuwa alileleka katika malezi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kwa ni mmoja katika wale mafukaha wale waitwa abadila, wale Abdullah wale wanne wa kisahaba, katika fukaha wa kisahaba wale abadila, na yeye ni mmoja katika hao. Yani wote majina yetu Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Amr na Abdullah ibn Man ibn Mas'ud. Law adraka ibn Abbas asnanana ma asharahu minna ahad. Katika wale abadila wa Abdullah wale wanne, wa kwanza ni Abdullah ibn Umar, na wa pili ni huyu Abdullah ibn Abbas, na watatu ni Abdullah ibn Amr ibn al-As, na wanne ni Abdullah ibn Zubair, na sio Abdullah ibn Mas'ud. Si katika abadila wale arbaa. Abdullah ibn Mas'ud ni katika mutaqaddimun, katika mafuqaha masahaba wakubwa wale. Hao wengine wote ni vijana walikuja baadaye. Ukimwangalia Abdullah ibn Abbas amezaliwa kabla ya hijra kwa miaka mitatu, kabla ya hijra. Na Abdullah ibn Umar naye ni mkubwa kidogo kwa Ibn Abbas. Kwa hiyo Abdullah ibn Mas'ud ni katika wazee wale watu wazima, katika fuqaha wa kisahaba, alikuwa na ilmu nyingi sana. Kwa si katika hawa. Abdullah ibn Zubair alizaliwa wakati wa najuna mwaka wa pili hijiria, au katika wakati wa hijra ndio awwal maulud, sio mwaka wa kwanza, alikuwa awwal mauludin ulida baada alhijra. Mtoto wa kwanza kuzaliwa baada ya hijra alikuwa ni Abdullah ibn Zubair, mtoto wa Zubair ibn al-Awwam. Baba yake ni Zubair ibn al-Awwam na mama yake ni Asma bintu Abi Bakr. Kwa ni Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Amr ibn al-As na Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhum. Haya, hiyo ndio sanadi ya hadithi hii. Sasa anasema nini Ibn Abbas radiyallahu anhuma?
Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, la hijrata ba'da al-fathi, hapana hijra kutoka Makka kwenda Madina baada ya fathu Makka. La hijrata, hapana hijra, yani kutoka Makka kwenda Madina, baada al-fathi, baada ya fathu Makka. Makka ishatekwa, imeshakuwa daru Islam, kwa hiyo hakuna tena mambo ya hijra, hijra ishakatika. Lakini kilichopo jihadu wa niyya, ni jihadi na nia. Jihadi bado inaendelea na nia bado itaendelea hivyo hivyo. Wa idha stunfirtum, na mkitakiwa kutoka, fanfiru, tokeni. Mkitakiwa kutoka kwenda kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, msikae nyuma nyuma, tokeni. Wa idha stunfirtum fanfiru, na mkitakiwa kutoka tokeni. Muttafaqun alayhi. Hijra maana yake aliposema la hijrata ba'da al-fath, hijra asili yake ni intiqalu al-insani al-muslimi min dari al-kufri ila dari al-islam, ni kuhama mtu Muislamu kutoka katika mji wa kikafiri kwenda katika mji wa Kiislamu, ndio hijra. Na kuna shurutishwa uwezo wa kufanya hivyo kwa yule ambaye aweza kutoka katika mji wa kikafiri kwenda mji wa Kiislamu, basi afanye hivyo, bali kuikimbia miji ya maasi na kwenda katika miji ya salama pia atakiwa afanye hivyo kwa salama ya dini yake. Mahali popote ambapo hupati umakinifu wa kusimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza zile ibada za wajibu juu yako wewe kama raia, mahali hapo kama hupati wasaa huu, basi watakiwa uhame uende sehemu nyingine ambayo utapata nafuu ya jambo lako. Na wanawachuoni wanaeleza kwamba alhijratu min dari alharbi ila dari alislami baqiyatun ila yaumi alqiyama, kuhama kutoka katika nyumba au mji wenye kupiga vita Uislamu kwenda katika mji wa Kiislamu, jambo hilo litaendelea kubakia mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo maana ya hadithi la hijrata ba'da al-fath min Makkah ila al-Madina, hakuna hijra baada ya fathu Makka kutoka Makka kwenda Madina, liannaha sarat dara islam, kwa sababu Makka tayari ishakuwa ni daru Islam, walan tauda ba'da dhalika bilad kufr, na haitarudi tena Makka kuwa bilad kufr, itaendelea hivyo kwa daru Islam. Kwa hiyo hijra inakuwa ni kutoka kwenye mji ambao watu ambao wanaupiga vita Uislamu na kwenda katika mji ambao haupigi vita Uislamu. Kwa hiyo hijra kutoka Makka kwenda Madina haipo, lakini ile kwa njia ya umum kutoka mji fulani kwenda mji mwingine, hiyo bado ipo, itaendelea kama anavyosema Mtume swalla sallama, la tanqati'u alhijratu hatta tanqati'a at-tauba, haita katika hijra mpaka tauba ikatike, wala tanqati'u at-tauba, na haita katika tauba hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, mpaka jua lichomoze kutoka magharibi yake. Kwa hiyo swala la hijra liko hivyo. Watu walikuwa walazimishwa kwamba watu wafanye hijra waende Handeni, Kilindi, Madina. Nyote mtoke mwende Kilindi. Sasa wao sijui wamehamia wapi. Na kweli watu wangeacha miji yao kwenda Kilindi wote, alafu inakuwaje baada ya hapo? Hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima kila kitu ambacho kinagusa maslahi ya umma wote lazima kisimamiwe na watu wa ilmu wanaojua masalih na mafasidi ya jambo, wenye kutazama mambo kwa upeo wa mbali zaidi na kuyatazama mambo kwa upeo wa ndani zaidi, si woga. Kikupeleka mambo unavyotaka wewe kwa jazba yako, hili jambo haliwezi kwenda namna hiyo. Au watu wakaamrishwa kwamba watoke waende maporini wakakae, wakafyeke msitu ukae huko, lakini bado katika dari ya kufru, daru kufru, kama unaitakidi hivyo, basi watu watakiwa wayapime mambo na waangalie kwa upana zaidi. Kwa hiyo iliyobakia ni jihadi na nia, bado vitu hivi vitaendelea.
Nia haitakufa bali itaendelea katika amali, kadhalika kuipigania dini ya Allah, jihadu fi sabilillah, na kila kitu kinakuwa na taratibu zake. Kwa hiyo mkitakiwa kutoka, hakim mtawala akiwaita watu kwenda kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe hutakiwi kubaki. Inakuwa jihadi ni fardhu aini wakati utakapochaguliwa wewe na wewe. Idha stanfara al-imamu an-nasa, imamu atakapokuwa amewataka watu watoke na wewe ukachaguliwa, ni fardhu aini kwa wewe kutoka. Waliyu amri almuslimin, ile jambo katika mamlaka yake. Falyuadhin almuadhin, wa ba'da al-adhan nukammil alhaditha albaqi. طيب tukimalizia hadithi moja iliyobakia katika mlango huu wa nia. Qala al-Imam Muslim rahimahullah, kwa sababu hadithi hii katika Sahih Muslim, katika kitabu al-Birri was-Sila, amesema al-Imam Muslim rahimahullah, حدثنا عمرو الناقد، حدثنا عمرو الناقد، عمرو بن محمد بن بكير، anaitwa Amr ibn Muhammad bin Bukair, kunia yake ni Abu Uthman al-Baghdadi. Abu Uthman al-Baghdadi ni mtu thika hafidh, amefariki mwaka 232 Hijiria. Hadithi zake amepokea Bukhari, Muslim, Abu Dauda na An-Nasa'i. Bukhari, Muslim, Abu Dauda na An-Nasa'i. Kwa maana Imam Tirmidhi hajapokea wala Ibn Majah hajapokea katika sanadi zao kupitia kwa Amr an-Naqid. Qala hadathana Kathir ibn Hisham, Kathir ibn Hisham al-Kilabi, Kathir ibn Hisham al-Kilabi anaitwa Abu Sahl, Abu Sahl, sin ina fatha kisha ha ina sukuni, Sahl, kisha kuna lam mwisho. Ar-Raqi, Ar-Raqi nisba ya mji Nazilu Baghdad, aliishi mtu wa Raq au Riqa na ameishi Baghdad, ni mtu thika, amefariki mwaka 207, wengine wanasema 208. Hadithi zake amezitaja Bakh al-Imam al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad, inasema Bakh ishara, kwa sababu hizi kataja Bukhari andika kha, Muslim mim, Tirmidhi ta, Abu Daud dal, ndio istilahi wanazotumia. An-Nasa'i sin, Ibn Majah al-Qazwini qaf. Kwa ukiandika qaf, mtu wa hadithi ajua pana kusudia huyu Ibn Majah al-Qazwini. Ukiandika kha, wajua huyu ni Imam al-Bukhari katika sahihi. Lakini ikiandikwa sasa Bukhari, ikiandikwa ba kha bakh, ni kwamba hiyo ni Bukhari lakini katika Adabul Mufrad. Ikitajwa khat, tambua Bukhari ta'liqan. Ikitajwa za, Bukhari juzu al-qiraa. Ikitajwa ra, Bukhari katika raf'u al-yadayn. Maq, Muslim fi al-muqaddima, sio faq Ibn Majah katika tafsiri. Hizi ni istilahat ukizisoma tu ukiongea hapa kuna kusudia watu waweza kaandika kwa rumuzi tu, hadithi kataja fulani fulani fulani, lakini huo ni majina, kuna herufi tu pale, kana huyu ni fulani na fulani na fulani na fulani. Istilahi za zamani hizo umezitumia wakina Imamu Al-Mizzi na wengineo katika Tuhfatul Ashraf. Umeelewana? Kwa hiyo hadithi za Kathir ibn Hisham Al-Kilabi ametupokea Bakh, manake Al-Bukhari katika Adab al-Mufrad kitabu chake, na Mim Muslim, na hapa nyingine kaandikwa arba'a tu, arba'a nne, na kusudiwa Abu Tirmidhi, Abu Daud, Tirmidhi, Nasai na Ibn Majah. قال حدثنا جعفر بن برقان، قال حدثنا جعفر بن برقان الكلابي vile vile kunia yake inaitwa Abu Abdullah Ar-Raqi vile vile, saduq yahim fi hadithi az-Zuhri, amefariki mwaka 150.
Ule mwaka aliozaliwa al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala ndio amefariki Jaafar bin Burqan. Kadhalika hadithi zake Bakh mim arba'a, yani al-Bukhari katika Adab al-Mufrad na Muslim na ashabu al-kutub al-arba'a, yani Abu Daud wa Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Ibn Majah. An Yazid ibn al-Asam, kutoka kwa Yazid ibn al-Asam, jina lake anaitwa Amr ibn Ubayd ibn Muawiya al-Bukai. Al-Bukai kunia yake inaitwa Abu Auf, Abu Auf Kufi, na yeye ni mtoto wa dada yake Maimuna, ibn ukhti Maimuna, mtoto wa dada yake Maimuna ummu almu'minin. Kwa hiyo akimuona Maimuna ummu almu'minin ni khalati yake. Inasemekana kwamba alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hilo alithibiti, halijathibiti. Na yeye ni mtu thika, amefariki mwaka 103 Hijiria. Vile vile Bakh mim wa arba'a. Anasema an Abi Hurairah, napokea kutoka kwa Abu Hurairah الصحابي الجليل حافظ الصحابة عبد الرحمن بن صخر. Wametofautiana katika wanawachuoni kuhusu jina lake, pia kuhusiana na jina la baba yake. Lakini kauli iliyo na nguvu anaitwa Abdurrahman ibn Sakhr Ad-Dawsi, ni mtu wa kabila la Daus huko Yaman. Amefariki mwaka 58. Kuna ikhtilafu, wengine wanasema 57, wengine 58, 59, lakini kwa ufupi ni kwamba yeye ndiye aliyemswalia Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Bibi Aisha amefariki mwaka gani? Amefariki mwaka 57 Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Unaelewa? Lakini aliyeswalia janaza la Bibi Aisha alikuwa ni Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo mpaka mwaka 57 Abu Huraira yuko. Sasa mkhtalifiana, je, amekufa 58 au 59? Hafidh as-sahaba alikuwa ni mtu ana hifdhi kali sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua. Arrafidha wanashangaa, inakuwaje mtu kakaa kipindi cha miaka mitatu tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ahifadhi hadithi zote hizo? Si ajabu. Lakini wao wana mpokezi mmoja katika wapokezi wa hadithi anaitwa nani? Jabir Jufi au nani? Yule Muhammad al-Baqir yule nadhani. Sasa mimi sikumuona kwa baba yangu huyu isipokuwa siku moja tu. Lakini naye alikuwa amehifadhi hadithi 70,000. Sasa huyu mwenye hadithi hazifiki 5,000, tena 5,000 mwenye tikrari hazifiki 5,000, kakaa miaka mitatu. Tena kaombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu wenu mwanawe mtoto wa yule huyo shekhe sasa. Sasa mimi sikumuona isipokuwa siku moja tu kwa baba yangu. Kahifadhi hadithi kutoka kwa huyo baba 70,000. Mbona wenu wana nyingi hamumsemi? Sasa wao washangaa huku, kumbe kuna kubwa zaidi wao wako nayo. Allahu almusta'an. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Abu Huraira ambaye amefariki mwaka 57 akiwa na miaka 78. Anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yanzuru ila suwarikum, hakika Allah hatazami sura zenu, wa amwalikum, na mali zenu, ili awalipe mema au awalipe maovu. Hatazami sura kwamba huyu ana sura nzuri kumpa dhambi tu hivi hivi, hapana. Au watu wataingia peponi kwa sababu wana sura nzuri na wengine watapelekwa motoni kwa sababu wana sura mbaya za kutisha. Allah subhanahu wa ta'ala hawalipi watu kwa sababu ya sura, kwa sababu yeye ndiye aliyoziumba hizo sura hizo. Fi ayi suratin ma shaa rakkabak, kwa sura kukupa wewe, kakupa yeye subhanahu. Kwa hiyo halipi watu kwa sababu ya sura zao. Inna Allah, hakika Allah, la yanzuru, hatazami, Ila suwarikum, sura zenu, wa amwalikum, na mali zenu, walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum, lakini anatazama nyoyo zenu na matendo yenu. Madha ta'malun, mnatenda nini? Nyoyo zenu zimejengwa katika msingi upi? Mwafanya kwa ajili ya nani? Wafanya kwa ajili ipi? Kwa lengo gani? Na ndio maana utaziona aya zinazowasifu wenye kufanya amali njema, yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwan ibtighaa wajhi Allah, hivi yuriduna wajha Allah, man kana yuridu alajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Kwa hiyo irada na ile ibtighaa, watafuta nini wewe, wataka nini? Hicho ndicho anachokiangalia Allah katika moyo wako, lakini pia angalia matendo yako. Usiseme wajua bwana, imani iko hapa. Imani siri ya mtu, imani iko hapa. Sasa wewe utamhukumu vipi mtu? Sisi tumepewa namna ya kuhukumiana katika kidhahiri kilimwengu kwa sababu ya matendo ya dhahiri, na ndio maana watu waweza kupelekana mahakamani, yule atakayeleta vigezo na vielelezo akaleta ushahidi atapewa haki, hata pengine jambo likawa haliko upande wake, usawa hauko kwake, lakini tutahukumu kwa dhahir. Kwa hiyo sisi yetu ni dhahir, atakayetudhihirishia uzuri wa matendo yake tutamhimidi, atakayetudhihirishia ubaya wa matendo yake tutamsema vibaya. Haya mambo ya moyo haya tutakuachia wewe na nani? Na Mola wako akhira. Sisi tutakwenda kwa dhahir. Kwa hiyo ndio maana kuna hukumu zinajengwa kwa amali za dhahiri. Sisi tuna hukumu kwa dhahiri tu, kuna hukumu zinapita kwa zile dhahiri za watu, lakini lau kama kila mmoja atasema lakini mimi nia yangu nzuri, lakini mimi sikusudia, mimi kusudia nia yangu nzuri kabisa. Sisi hatuchezi na nia za watu, kwa sababu hatujui yaliyomo katika nafsi. Tutajua, tutaangalia kwa dhahiri. Kwa mfano, hata kwenye mahakama, wewe ukisema kumwambia mkeo nenda kwenu, jambo likapelekwa kwa kadhi, hii kwa dhahiri sio talaka, lakini kadhi atakuuliza wewe uliposema nenda kwenu ulikusudia nini? Mimi nilikusudia kwamba aende akapumzike tu, basi anakwenda kupumzika, hajaachika. Lakini pengine kwenye nafsi yako ulikusudia nenda kwenu kwamba ndio nimekuacha. Kwa hiyo hiyo nia yako hiyo itaachwa wewe na Mola wako. Pengine kweli ulikuwa umemwacha huyu, lakini tudanganya sisi. Sisi tutahukumu hii dhahir, lakini si mkeo, umeshamwacha mbele ya Allah, yeye ndo anayejua kwamba huyu bwana kumbe alikuwa nia yake amemwacha huyu mke, lakini huku kadanganya kwamba hajamwacha, akasema kwamba alimwambia tu akapumzike. Kwa hiyo hata zile talaka zinakuwa ziko za mafumbo na za dhahir. Ukimwambia nimekuacha, uwezi kwenda pale mahakamani ukasema mimi bwana nimemwambia nimekuacha, lakini sikukusudia talaka. Ehe, ulikusudia nini? Mimi nilikuwa nimekusudia kumtisha. Hiyo kutisha hiyo baki na wewe mwenyewe, lakini hii ni talaka. Kwa sababu nini? Kwa sababu sisi tuna hukumu dhahir. Zile alfadhi zinazojengwa kwa dhahir ndizo zitakazochukuliwa. Hiyo nia yako hiyo njema mbaya utajua na wewe na aliyekuumba Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi ya'lamu sirra wa akhfa. Kwa hiyo usije ukajificha katika matendo kwa uchochoro wa nia. Alafu jambo jingine pia, an-niyatu alhasana la taj'alu as-sayyi'ata hasanatan. Nia nzuri hailifanyi jambo baya kuwa zuri. Wala taj'alu albid'ata sunnatan, wala nia nzuri haifanyi bid'a kuwa ni sunna. Kama sawa, lakini mimi nia yangu katika hili ni nzuri, kuhuisha jambo fulani. Sawa, lakini hiyo nia yako hiyo haitalifanya hili jambo baya liwe zuri. Tumeelewana? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hulipa kwa dhahir, hulipa kwa nia na amali, na sio kwa kutazama sura na maumbile ya watu na vipato vyao. Inna Allah la yanzur ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum.
Wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kwa hiyo watu wajitahidi kutengeneza a'mal na nyoyo. Hapo kwenye nyoyo ndio kwenye shida. Na wengine hufanya irja, mtu afanye amal akamwambia hii nia, ujue hapa at-taqwa ha huna, sawa, taqwa ha huna, lakini bila amal. Kwa hiyo jambo haliendi namna hiyo. Na wengine wakwambia mtu amekufa kafir mathalan murtad, akamwambia huyu ni kafir murtad na kafir huenda motoni. Akamwambia vipi utamhukumu mtu? Utamhukumu mtu vipi? Anayehukumu kwamba aliyekufa hali ya kuwa ni murtadi kwamba atakwenda motoni ni Allah. Sasa labda kama uamini Qur'an, lakini yule ambaye amekufa katika hali ya Uislamu, musliman mata musliman, amekufa hali ya kuwa ni Muislamu, sisi hatuna werevu na ujanja wa kukata kauli kwamba huyu ni peponi moja kwa moja. Hakuna mwenye mamlaka hayo, wala hakuna mwenye mamlaka ya kusema kwamba huyu kwa yale matendo alikuwa akiyafanya huyu, hata kama kweli Muislamu, lakini huyu motoni, kwamba motoni moja kwa moja. Hakuna mwenye kibali cha kuingiza watu motoni na kuwatoa na kuingiza peponi, hakuna, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Illa atakayekufa katika Uislamu akawa yuqimu sala, asimamisha swala na amesimamisha katika tauhid, tunatarajia, tunamtarajia asa an yakuna min almuhtadin, huenda akawa ni katika wale walioongoka na tukuingia katika min alfaizin. Na pengine kama ni Muislamu lakini amekufa na madhambi, twaogopea pengine akawa katika ahli nar kwa madhambi, lakini tunatarajia pia kwa rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala akawa min ahli aljanna. Lakini atakayekufa katika usiokuwa Uislamu, basi huyo ni katika waliokula hasara na atakwenda motoni. Lakini leo watu mpaka hata mtu akiwa amekufa kafiri hasa si Muislamu, kumwambia huyu katika ahli nar, wewe utajuaje? Utajuaje? Kwani hiki kitabu tunachokifuata wewe hukiamini kinakusema? Huamini kwamba Qur'ani yasema hivi? Allahu almusta'an. Nasallallahu alafia wassalam. Kwa hiyo tutakuwa tumefika mwisho wa darasa yetu, na al-usbu' al-qadim inshallah tutaendelea na mlango unaofuatia, babu ma jaa fi at-tahdhiri min al-bid'i wal muhdathati fi ad-din. Lakini tukisogea huko mbele tutakwenda haraka haraka kidogo, kwa sababu haya mengine hasa hizi asanidi zitakuwa zinajirudia, watu hawa majina yao yanajirudia, kwa hiyo haina haja kuchukua muda mrefu. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka.